Kama mwanao, mimi nataka niondoke huko nikiwa nataka unipe baraka zako.
Tarehe 27 mwezi huu wa 4 ni tarehe ambayo itaendelea kukumbukwa zaidi katika nchi ya Tanzania mara baada ya kupoteza moja kati ya waburudishaji kutoka hapa Tanzania. Namzungumzia mzee wetu Mzee Hashim Kambi, lakini pia na msanii wa muziki wa Bongo Flava na mkongwe pia anaitwa Spark. Hawa wote walifariki siku moja, yani tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2026. Lakini niko hapa kwa ajili ya kumzungumzia Mzee Hashim Kambi ambaye huyu alikuwa ni mwigizaji. Nimekusogezea video hapa ambayo inamuonesha Mzee Kambi enzi za uhai wake akiwa na moja kati ya mchekeshaji kutoka hapa Arusha anaitwa Kenyonyo ambaye anatoka katika kundi la Kizazi OG. Na hii video Kenyonyo of course alikuwa anamuomba baraka Mzee Hashim Kambi kwamba huko anakoelekea katika safari yake ya kutengeneza maudhui katika mitandao ya kijamii, lakini pia ya kuendelea kuonesha watu nini ambacho Kenyonyo anacho, basi aweze kupokea baraka kutoka kwa Mzee Hashim Kambi.
Baba, mimi kama mwanao, mimi nataka niondoke huko nikiwa nataka unipe baraka zako wewe baba, ili napotoka hapa napoenda nyumbani kwangu nifike salama.
Ha?
Kwa hiyo nilikuwa nataka unipe baraka zako.
Kenya mwanangu, mimi nakupa baraka zangu zote. Wewe ni kijana wangu, nakupenda na nataka uendelee. Maendeleo yangu makubwa yanahamia kwako wewe. Nakupa heri zangu, nakupa baraka zangu. Vitu vyangu vyote vya kuigiza vyote vinahamia kwako wewe. Wewe na wenzako.
Sawa kabisa.
Nasikitika kwa sababu naondoka, lakini naamini utarudi tena.
Nitarudi.
Naam. Na niwaambie tu wapenzi wote wa Kenya na wenzake na wadudu, kama watamhitaji yeye na wenzake, wasite kuniambia.
Nina imani kwamba nitarudi.
Mimi nitaongea nao kule, nitawapeni namba ya simu, nitaongea nao, mpange kila kitu. Najua dunia siku zote tunahangaika. Kwa katika kuja kwake huko lazima aje, mjue ajue anakuja kwa nauli gani, anakuja anafikia wapi, analala wapi na vitu kama hivyo. Lakini msiwe sasa, hao ni wanangu wako na wenzake, mkihitaji muda wote mtawapata tu.
Ya.
Ya.
Timu nzima ya Mnazi TV tunatoa pole na salamu za rambirambi kwa familia nzima ya Mzee Hashim Kambi, lakini pia tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu za kaburi na endelee kupumzika kwa amani. Mimi naitwa Simon and this is Mnazi TV. Endelea kufuatilia Mnazi TV kwa exclusive na taarifa update zote zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Kenya mwanangu, mimi nakupa baraka zangu zote. Wewe ni kijana wangu, nakupenda na nataka uendelee. Maendeleo yangu makubwa yanahamia kwako wewe. Nakupa heri zangu, nakupa baraka zangu. Vitu vyangu vyote vya kuigiza vyote vinahamia kwako wewe. Wewe na wenzako.
Sawa kabisa.
Nasikitika kwa sababu naondoka, lakini naamini utarudi tena.
Nitarudi.
Naam. Na niwaambie tu wapenzi wote wa Kenya na wenzake na wadudu, kama watamhitaji yeye na wenzake, wasite kuniambia.
Nina imani kwamba nitarudi.
Mimi nitaongea nao kule, nitawapeni namba ya simu, nitaongea nao, mpange kila kitu. Najua dunia siku zote tunahangaika. Kwa katika kuja kwake huko lazima aje, mjue ajue anakuja kwa nauli gani, anakuja anafikia wapi, analala wapi na vitu kama hivyo. Lakini msiwe sasa, hao ni wanangu wako na wenzake, mkihitaji muda wote mtawapata tu.
Ya.
Ya.